Tuache fitina na uchochezi, tujenge
Arelu jaba. Karibu mrenyo.
Asante sana, asante sana.
Jamii pia ya hapa imefurahia kwa sababu hii basi wakati itakuwa sehemu hii itawasaidia pia kama wako na sherehe za jamii hapa wanaweza kuja kuomba basi kwa karibu na waweze kwenda tours, na hii basi pia itaweza kusaidia jamii hapa. Kwa hivyo natumai ya kwamba basi hii itakuwa ya manufaa na faida kubwa katika sehemu hii ya Kacheliba na sehemu hii ya Pokot kwa jumla. Nataka tu niseme kwamba nimeangalia matokeo ya shule hii na kidogo bado kuna changamoto, na wakati nimeuliza mwalimu mkuu changamoto hasa ni gani sana, inaonekana ya kwamba kuna upungufu wa walimu kwa idadi kubwa hapa. So unaona subjects fulani fulani hazijafanya vizuri kwa sababu TSC haijawahi kutuma mwalimu wa kufunza somo hilo hapa. So nataka nisihi Teacher Service Commission iweze kubalance walimu ili shule kama hii iweze kupata walimu ya kutosha, ili wawezeshe pia kama Wakenya wengine waweze kufanya vizuri katika mtihani wa kitaifa, kwa sababu mtihani ni moja na Kenya hii zile nafasi ambazo ziko katika vyuo vikuu ni Wakenya wote, na hatungetaka kubaki nyuma kama wakazi wa West Pokot hapa. Tunataka pia tuwe na nafasi zetu katika vyuo vikuu, na kupitia kwa masomo hii, na kama tumefanya vizuri ndio tutaweza kupata hiyo. So nataka nisihi TSC iweze kutuma walimu hapa. Ya pili, nataka niambie pia County Director wa Education katika county hii ya West Pokot, kwa sababu hii shule iko ndani kabisa, na kama kuna walimu waweze kubalance walimu pia wengine wafike katika shule hii. Hata wakati wanapeana returns wapeane ionekane kwamba sehemu hii inahitaji walimu kuliko hata sehemu zingine, ili hao waweze kupata walimu ya kuweza kuwasaidia.
Hapa West Pokot hapo awali walikuwa wanafanya mambo ya kuwatahiri wasichana ama wa mambo ya tohara, lakini wakati huu Kama viongozi tumeshikana mikono pamoja, tuachane na mila ambazo haziko mzuri katika kaunti. Moja yao ni watoto wasichana kuozwa mapema, ingine ni tohara kwa watoto wasichana. Na ninataka nipongeze wananchi wote wa West Pokot County kwa sababu wakati huu mambo ya tohara kwa wasichana imerudi chini. Mambo ya kuwaoza wasichana mapema imerudi chini. Na nashukuru Mungu kwa sababu wakati huu ambapo niko kwa kiti ndio mambo haya yote yameweza kushuka chini. Na nataka nishukuru pia hata viongozi ambao ni wabunge, MCAs wetu wote wa West Pokot pamoja na governor wetu, tumekubali kushikana mikono kuyaondoa haya mambo mabaya ya kuweza kuwatahiri watoto wasichana. Ya mwisho kabisa.
Amani, viongozi wa West Pokot hii tukiwaongoza tumeweza kushughulikia mambo ya usalama hapa, na sasa tuko na amani kabisa. So nataka tu nisihi watu wetu wakati amani imekuja sasa, sisi wote tuweze kuwapeleka watoto wetu shuleni ili watoto waweze kupata elimu kama Wakenya wengine, na ili baadaye tuweze kuja kushindana na Wakenya wengine kwa njia ambaye ni sawa, ili isiwe tumebaki nyuma kama ambapo kama vile tulivyobaki zile miaka zilizopita. Amani sasa imekuja na sasa watu waende shule. Nataka niseme kwamba watoto kwenda shule itahitaji shule hizi zijengwe, kwa sababu sehemu hii iliwachwa nyuma sana, na hii shule hii sehemu ya West Pokot inatakana kupatiwa ile inaitwa affirmative action. Kuwe tu na mipango ile deliberate mipango deliberate, ile mipango ya moja kwa moja ya kusaidia tu sehemu hii particularly kutoka kwa serikali kuu, ili waweze kujenga mashule na mashule ya pande iwe ya bweni, ili watoto waweze kulala ndani na waweze kupata masomo, kwa sababu unajua watu wa hapa ni wa kuhamahama, na ikiwa sasa watoto wanasoma labda mwezi mmoja mbili wazazi wanahama, itakuwa ni changamoto kwa kuweka wanafunzi kwa shule. So kwa kiwango kubwa shule za bweni zinahitajika sehemu hii, na hiyo ni serikali kuu. Serikali ya kaunti imejaribu, CDF pia imejaribu, lakini hiyo haitoshi. Tunataka msaada zaidi kutoka kwa serikali yetu ya kitaifa ili iweze kujenga shule sehemu hii, tuwe kama Wakenya wengine. Hiyo ndio nataka niseme. Nataka nishukuru.
Pea shule bus ambaye imefundiwa na NGCDF, ambaye ni mfuko ya hazina ya Kacheliba constituency, basi ambaye iligharimu pesa milioni 7, na ni asset ambaye itakuja kusaidia shule kwa mambo ya masomo. Tumekuwa mbioni kusaidia mashule zetu kuhakikisha kwamba wanapata madarasa, mabweni, mabuses, lakini ile mfuko tunatumia ni kidogo sana ukilinganisha na idadi ya watu eneo hili pia na upana ya sehemu hili. Hii ni sehemu ambayo ilibaki nyuma sana kwa muda mrefu, for so many reasons. Sababu zingine zikiwa ni kwamba wakati Kenya ilipata independence, this place was not part of Kenya, ilikuwa in Uganda until 1970. Number two, after that again kukawa na mambo na utovu ama ukosefu wa usalama ambaye ilipata kuathiri sehemu hili kwa muda mrefu sana. Alafu pia serikali zilizopita hawakuzingatia kujali ama kujenga sehemu hili mpaka hii wakati tulipata CDF ndio tukaanza kuwa na maendeleo polepole. Tuko na mashule zaidi ya 180 kwenye eneo hili, hiyo ikiwa ni primaries na secondary schools, na zote zinahitaji kujengwa, siko kwenye hali mbaya. Pia hii ni sehemu kame, maji ni challenge kubwa. Hata tukijenga tunajenga kwa ugumu, sababu hatuna maji kwa karibu, na hata ukimaliza kujenga bado ukosefu wa maji inatatiza, inasumbua. Kwa hivyo natoa wito wangu kwa serikali kuu, hasa Ministry of Education, kwamba wanapozingatia ama wanaposaidia mashule za humu nchini, wanafaa kuziangalia sehemu kame kama hii, wajaribu kuangalia sana sana kuweka ile inaitwa affirmative action ili kupata kuinua mahitaji ya sehemu hili kwa haraka ipate ku catch up na the rest of the country. Na watu wamependa masomo siku hizi, nchi imebadilika, wamewachana na utamaduni za uwizi wa mifugo, wamewachana na mambo mingi, hata na tabia za mila kama FGM, zote ni Mambo ambazo zinaanza kusahaulika. Kwa hivyo ni nafasi mzuri ya kila mtu ambaye anahusika, ikianzia president, kwamba such places needs inahitaji attention and this is the time to develop this place. Najua kuna wengine walisemanga we cannot wait for Pokot to develop, lakini saa hii the Pokot is yearning for development, imekubali, inataka maendeleo. That is why we call upon everyone, the government, the NGOs, the churches, all other stakeholders wenye wana uwezo wa kutusaidia waje, wakuje watu saidie tupate kuinua kiwango ya elimu kwa eneo hili.